Mama Champe na Baba Champe, big up mazee. Mziza Family mazee, big up wadau mazee. Na reason nawaambia big up ni kwa sababu ama bazenga saizi mahali penye wamekaa wanani watch wakiwa kwa keja mpya mazee. Big up tena mzee. Na unajua mazee, wewe mzee haufai kufanya kazi mingi juu kwa hii content creation game hata hakuna will unafaa ku reinvent. The only thing Mziza unafaa kufanya, angalia vile Kabi wa Jesus amekacheza na bado angalia vile Bahati amekacheza. Na wewe mzee ghetto utakuwa unakuja only ku give back to the community. Sasa leo Mziza amepatia shori wake keja. But sasa akimpatia keja, nimekuwa na over here nasikia Mziza anasema aje. Ati kuna wasee wenye walikuwa wana diss akina Mziza wakiwa kwa ile keja ya kitambo. Bana, unajua Mziza ako miaka mbao ama ndio 21 anaenda 21 hii mwaka, labda wewe achana patia miaka si important. Na demu yake msichana mdogo ako 19. Hao ni watu wenye ukishikanisha miaka zao hata hazijafika 40. Alafu unapata tu mama ama baba ako miaka 40 akitaipu jinga kwa content ya watoto bana, unashangaa shida ya ase ni gani? Na unajua mazee, ukiangalia mazee ase wamejituma bana. Watu wengine hata inakuanga mtu akihate unakaa hivi. Kama mimi napitianga comments saa zingine naangalia mtu mwenye amehate, nenda nafungua profile yake naangalia nashangaa. Huyu ni Mziza, ana do best in life at ile miaka yenye yako. Well, I do best kabisa, but ni kijana mwenye ndiye anaekelea foundation ile ya kudo best kabisa kabisa. Na hata Mziza penye huko mzee umeshinda mayutu wengi sana bana mazee. Hiyo keja yenu ni best. Nimejaribu kuangalia hizo mavideo zenu mazee. Kwanza yenye umempatia keja, kila kitu tu ni mpya kwa hizo mapepa zenu bana. Na juzi na cheki bado mlikuwa ngama vacation huko hivyo pande za Coastal. Wacheki mzee vile unasema ati kuna vitu zingine zenye unaweza manage na zingine zenye huwezi manage. Wewe jua aje, kila msee mwenye anakudis ako chini yako, anajua ni kitu umeconfirm. Kila time mtu akikudis wewe ndio uangalie nani anakudis, unashangaa like rada ya se inakuanga gani? Na ujue jana ulicheki wase kama akina Bahati. Bahati aligift mpoa wake gari na kitu inabambika kabisa na akina Sly. Sasa Sly ni udem ya Mziza ni ati kanajua kucheza hii game my G. Wa bana nakwambia udem amepatiwa keja, amelia karibu dakika za kwanza 10. Na ujue unaweza elewa analia kwa sababu ya vile wase wamekuwa akimtusi, but ile kulia ukweli ndio for the cameras you guy, kama una get kitu nasema Mziza unanipata, si ati naongea mbaya. Mazee demu yako anakacheza vitu. Juu nikiangalia Bahati, Diana Marua mazee vile analianga, nilikuwa nataka kusema Bahati Marwa, achana hiyo part. Ukiangalia Diana Marua mazee vile kanalianga ni ile yenye unajua hapa kuna kipindi inapigwa juu of course kuna lights, kuna cameras na kila kitu. But sasa ile goal ya kuipiga hivyo hivyo mzee. Sasa unacheki ile keja yenye umeingia, niko sure huja record nje juu most likely labda ni mahali kwa ka apartment. But ujue aje mzee, ukiendelea tu hivyo by the time inafika deck, nyinyi watu mnaishi inaitwa aje? Hizi gated communities zinakuanga mpaka kama ile The Pluto alikuwa anaishingi ile siku alikuwa anafunzanga ule Trasha Navis, achani hiyo party ya Navis kuendesha baiskeli. Keja hivyo iko hiyo design mazee. Big up Mziza. Ni God siku zombo. Si ni wale bila God hatuwezi. Uanga very bad mazee.